Yesu Kristo asifiwe. Karibu kwa kipindi chako, kipindi kipendelevu katika huduma la Saveur Divine. Ninawasalimu mpendwa msikilizaji unayenisikiliza katika kona ine zote za ulimwengu. Ninakusalimu mujina la Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni wenu mchungaji, mhubiri mchungaji Pepe Kyambikwa kutoka DRC Congo. Kwa siku ya leo tuna mada nzuri sana ambao tunao Mungu ametupatia inayosema TULICHO NACHO NDICHO TUTAKUPATIA. TULICHO NACHO NDICHO TUTAKUPATIA. Na hiyo mada yetu inapatikana katika Matendo ya Mitume sura 3 mstari wa 6. Biblia inatuambia, lakini Petro akasema, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ninakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareta, simama utembee. Tutaomba Mungu. Baba, tunasema aksanti kwa maneno yako. Unatuambia vitu vyote viliumbwa kupitia maneno yako. Ninahitaji Bwana, enda tena kuumba imani, enda tena kuumba upya maisha ya ndugu yangu anayenisikia kwa siku ya leo na kwa muda huu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunakuwa na mada inayosema TULICHO NACHO NDICHO TUTAKUPA. Kuna kitu ambacho sisi kanisa tunalo ambalo ulimwengu unatarajia kupata kwetu. Kuna kitu ambacho ulimwengu unatarajia kupata kwetu, kwa sababu Biblia inatuambia aliye ndani yenu ni mkubwa kuliko yule anayekuwa ndani ya ulimwengu. Ulimwengu ina haja ya kitu ambacho unacho. Wakati uliamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, kuna kitu kikubwa ambayo Yesu Kristo amekupatia ili ulimwengu upate kufaidika nacho. Hii ni habari ya kiwete aliyezaliwa kiwete. Biblia inatuambia alizaliwa kiwete na wala hakukukua matumaini tena huyo kiwete apate kupona. Matumaini haikukua. Biblia inasema kisichowezekana kwa binadamu kwa Mungu huwezekana. Ninajua ya kuwa uko naishi shida mahali ambapo unapokuwa. Acha nikuhakikishie kwamba Yesu anaweza yote. Yesu anaweza yote. Anaweza kubadili mambo kwa dakika. Anaweza kukutosha katika shida ambayo unaokuwa nayo. Ingawa binadamu wataweza kusema impossible, lakini mimi ninakuhakikishia kama ni possible mbele ya Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inatuambia ya kuwa huyo mtu alizaliwa kiwete, yeye hakujua kutembea. Walikuwa wanamtia kwenye mlango wanaitwa mlango mzuri. Watu wakikuja ndani ya hekalu wanakuja wanampatia pesa. Sasa pesa ambazo alikuwa amepokea hazikukuwa na uwezo ya kubadili maisha yake. Biblia inatuambia ya kuwa ilifika siku moja ambayo Mungu alikuwa anapanga muujiza kwa huyo mtu. Kama vile katika maisha yako Mungu anakuandalia muujiza. Mungu anapanga muujiza juu ya maisha yako. Ninakuhakikishia mahali ambapo unapokuwa wewe umeteseka katika magonjwa, wewe umeteseka katika maisha na uko unajiuliza, je, hii maisha yataweza kubadilika? Ninakuhakikishia ya kuwa uko ndani ya mpango wa Mungu. Mungu anakuwekea surprise. Mungu anakuwa anakuwekea muujiza. Huyo mtu akaonana, akakutana na watumishi wa Mungu. Ilikuwa Petro na Yohana. Walikuwa wanaenda kwenye hekalu kama vile kawaida. Biblia inatuambia ilikuwa saa 9. Walikuwa wanaenda kwenye hekalu, wakaona kiwete kwenye mlango wanaitwa Mzuri. Wakamwambia kiwete, hebu utukazie macho. Kiwete akawakazia macho, akatarajia kupata kitu, fedha ama dhahabu ama pesa kwao. Wakamwambia sisi, Petro akamwambia sisi hatuna fedha na hatuna dhahabu, lakini kile ambacho tunachokuwa nacho ndicho tutakupatia. Ninakutangazia katika jina la Yesu Kristu wa Nazareti, simama na uende. Akamshika kwenye mkono. Wakati alimshika kwenye mkono, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zikamwingia, kwa sababu jina la Yesu linatembea na nguvu kubwa, nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakati hizo nguvu zilimwingia, Biblia inasema ya kuwa akasimama, akaanza kutembea, akaanza kurukaruka. Wakati alianza kurukaruka, akaanza kutangaza matendo makubwa ya Mungu. Tuna nini sisi kanisa la kupatia ulimwengu? Sisi kanisa ni nguvu. Sisi kanisa tuko mamlaka ndani ya hii ulimwengu. Wakati sisi kanisa tutatoka kwenye hii ulimwengu, ulimwengu utakuwa unataabika. Sasa sisi tuna nguvu za ajabu, tuna uwezo wa ajabu, na ule uwezo ni jina la Yesu Kristo. Hiyo jina la Yesu Kristo linakuwa linafanya ma impossible zinakuwa possible. Biblia inatuambia katika Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 12 inatuambia wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilolipewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa nalo. Haleluya! Kanisa linatafuta fedha na linatafuta dhahabu, lakini fedha na dhahabu havitoshe tu juu ya kanisa. Kuna kuwa kitu kikubwa ambacho tumepewa ni jina la Yesu. Ulimwengu una haja ya jina la Yesu. Ulimwengu una haja ya watu ambao watatangaza jina la Yesu ili watu wapate kutoka katika giza na wapate kuingia katika nuru. Zambi ni giza, vifungo ni giza, kuonelewa ni giza, unyanyasi wa haki wa kibinadamu ni giza. Sasa solution kukitu yote ambao wanaita giza ni Yesu Kristo, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati Yesu alifika akasema, mimi ni njia, kweli na uzima. Akasema mimi ni nuru ya ulimwengu, anayetembea ndani yangu hatatembea katika giza tena. Mungu ana haja yako ndugu mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, wewe mtangaze jina la Yesu. Agizo kubwa ambalo tulilolipewa sisi ni kuwafanya mataifa kuwa washahidi wa Kristo. Tuwafunze maneno ya Mungu na tuwabatize kama vile Biblia inatuambia. Sasa Mungu ana haja yako. Mission principale ama jukumu yako ya kwanza ni kuwatangazia watu Yesu Kristo mahali ambapo unapokuwa, mahali ambapo unapoishi, katika kazi zako za mikono, katika kazi zote ambazo unazozifanya kwenye office. Usisahau kama una jukumu kubwa ya kutangazia watu jina la Yesu, ili watu wapate kuona nuru, wapate kuona njia ya kweli, wapate kuona njia ya uzima. Yesu Kristo ana haja ya watu wa kumtangaza. Yesu Kristo ana haja ya watu wa kumuhubiri, kwa sababu hakuna yule aliyekufa na akafufuka na kabaki hai tangu ulimwengu kuwa hakuna. Ndiyo kwa maana injili yetu inakuwa na nguvu, kwa sababu tumemtangaza na tunamhubiri yule aliyekufa na yule akafufuka anakuwa hai. Yeye anakuwa anafanya wenye dhambi, anawafanya watumishi wa Mungu. Mungu ana haja yako ili upate kumtangaza.
Upate kutangaza Yesu, watu watoke katika giza na wao waingie katika nuru. Basi Bwana wetu Yesu Kristo akubariki sana. Mpendwa msikilizaji unayenisikiliza mahali popote, hii neno ibaki kwako, na ninajua ya kuwa Roho Mtakatifu ataendelea kukuzungumzia mengi zaidi ya haya katika jina la Yesu, amen.